Tukiangazia sasa masuala ya elimu, serikali kuu kupitia kwa Wizara ya Elimu imeahidi kuwa ama iliahidi kuwa wanafunzi wote waliomaliza darasa la 8 watajiunga na shule za upili.
Hata hivyo, bado kuna baadhi ya wanafunzi ambao kufikia sasa hawajaingia na shule hizo za upili katika shule hizo za upili katika kaunti ya Murang'a. Baadhi ya wanafunzi na wazazi hii leo wamekita kambi katika ofisi za mbunge wa Kangema kutafuta usaidizi zaidi, na mwanahabari wetu Victor Kinuthia amekutana na wazazi hao na hivi sasa anaungana nasi kwa maelezo zaidi. Victor Kinuthia, tueleze kama wazazi tayari washakutana na wakuu wa elimu kuweza kupata suluhisho kuhusiana na swala hilo ama masuala yanaendelea vipi?
Shukran, na kama ulivyosema tuko katika nje za ofisi ya mbunge wa Kangema Muturi Kigano, na ukiangalia nyuma yangu utaona wazazi ambao wanafunzi wao ama watoto wao walifanya mtihani mwaka wa 2018 na wakaweza kuhitimu vizuri, na wengine wao wanafunzi wao wameitwa katika shule za upili, lakini wengi wanasema kwamba hawana pesa za kulipia watoto wao karo, na ndio maana wamekuja hapa ili kutafuta usaidizi, na wameweza kupatana na mbunge wao, na nataka tuzungumze na yeye moja kwa moja atuelezee atasaidia wanafunzi wangapi na atawapatia pesa ngapi.
Asante Victor.
Nitakusaidia
Tuko hapa mbele ya ofisi zangu za constituency na niko na wanachama wa CDF committee kutoka pande hii. Tuko na naibu wa DC, wa commissioner wetu DCC Agnes, na yule next to me ni Bwana Muchunu, ni chairman wa CDF, na pande hii ingine ya kushoto ni Munyao, ni manager wa CDF na wanakamiti pande ile.
Labda tuelezee mheshimiwa, ni pesa ngapi unapatia wanafunzi?
Na sasa yote pesa ile tunapatia wanafunzi wa Kangema itakuwa 8 million, ndio tumeweka kando kwa muda huu milioni 8, na kutoka hizo milioni 8 wale wako nyuma yangu ni wazazi wa wanafunzi wale wameitwa national schools ambao hawajiwezi kujilipia fees. Na mimi nakaribisha watu wote ya Kangema wale wako na uwezo. Kangema inajulikana kwa biashara na matajiri wa biashara. Kwa hivyo wajitokeze, tusaidie hawa na wengine. Hawa ni kiwango kidogo tu ya wale wamehitimu na kwenda national schools. Tuko na nyuma yangu tuko na wazazi 50, 53. Hawa watapewa kiwango ya karibu 1 million, na ingine tuko na ingine 1.6 million, hiyo itaenda tertiary college yetu inaitwa Michuki Technical School or College. Hawa tunawasaidia sababu ni tertiary college na college yetu ndio namba 2 katika national Kenya. Iko hapa chini inaitwa Michuki Technical. Tunataka kuencourage hawa watoto na wazazi wasome, ndio isionekane ati masomo ni ile tu ya university, sababu Kenya saa ingine inahitaji tertiary, wale ndio wanaweza develop hii nchi. Tukiangalia nchi kama Israel, it does not depend, haina watu wengi wa university, wana import watu wa university kama Netanyahu ametoka Amerika, lakini development ya economy, uchumi wa nchi unategemea sana zile colleges ziko nyuma ya university, sababu wale wanasoma university watakuja kuwa managers, lakini wafanyikazi ni wale wa tertiary college. Kwa hivyo tuna encourage hawa, hiyo 1.6 ni mara ya kwanza kuwapatia kiwango kama hiyo shule moja, na hiyo ingine sasa tukiwapatia 20,000 20,000, hawa wazazi wako nyuma yangu watasaidika sana, sababu ikiwa ni ya high school ni portion kubwa, sababu hawa wengine wanapatiwa 5,000 7,000 hiyo kiwango.
Naam, shukran sana na asante kwa wakati wako. Na tuko na naibu wa kamishna hapa Kangema. Labda unaweza tuelezea kuna wanafunzi ambao bado hawajaweza kujiunga na shule za upili. Wito wako kwa hao wanafunzi na pia kwa wazazi ni gani kama serikali?
Asante, mimi naitwa Agnes Karoki, DCC wa Kangema.
Ningependa kutoa mwito kwa wazazi wote wa Kangema Sub-County kuhakikisha kwamba watoto wote waliweza kufanya mtihani wa Standard 8 mwaka wa 2018. Kila mzazi ahakikishe kwamba mtoto wake ameweza kujiunga na shule kulingana na vile watoto waliweza kupata nafasi. Kwa wakati huu naona tunaendelea vizuri kwa sababu wazazi wameweza kufanya hiyo kazi, watoto wanaendelea kujiunga na shule za upili, na ningependa kuwaeleza kwamba tuhakikishe kila mtoto ameweza kujiunga na kidato cha kwanza. Pia ningependa kutoa wito kwa wanafunzi kwamba serikali imetoa vitabu vya kutosha. Kwa hivyo sio kwenda shule tu, ni kwenda shule na waweze kusoma hizo vitabu kwa sababu serikali imejitolea kuweza kuhakikisha kwamba kuna vifaa vya kutosha. Kwa sasa tunaendelea vizuri na chiefs, assistant chiefs wako under instructions, wanazunguka katika vijiji kuhakikisha kila mtoto ameweza kujiunga na shule. Kwa sasa hatuna shida, tunaendelea vizuri.
Na shukran. Ukiniruhusu tunaweza zungumza na wazazi wawili, tukianzia na mzazi mmoja hapa. Utuelezee mtoto wako alikuwa anasomea wapi, alipata alama ngapi na ameweza kuitwa wapi? Anza kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Joyce Wangui Muthoga, nimetoka Rwathia. Wangu ni msichana, alikuwa amekuwa na 343 na akaitwa Gitugi Girls High School.
Hukuweza kumlipia karo ama kwa nini umekuja kutafuta pesa hapa?
Nilishindwa kwa sababu nilikuwa na mashida mbalimbali, kwa sababu nimekuja kutafuta usaidizi huku.
Na mzazi wa mwisho, labda tuambie majina yako, mtoto wako alikuwa anasomea wapi na alipata marks ngapi?
Kwa majina naitwa Tyrus Kamau. Mtoto wangu alikuwa anasomea Kiabogo Primary School na akaweza kupata marks 382. Unfortunately alikuwa ameitwa West Pokot, lakini ikuja nikasaidiwa, ako sahi ako Mugoiri, anaendelea huko Mugoiri. Sasa hapa nimekuja kwa MP wetu atusaidie juu iko shida niko nayo, sikuweza kumlipia karo yo juu niko na watoto wengine wawili university. Sasa ndio nimekuja hapa, MP wetu huwa anatusaidia kila mwaka, sio wakati huu peke yake, huwa anatusaidia. Nashukuru sana.
Naam, shukran. Na hivyo ndivyo hali ilivyo hapa katika ofisi za mbunge wa Kangema, na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro, jina langu ni Victor Kinuthia. Kwako studio.